Shabiki inawezekana ni kocha namba moja ambaye anakuambia ukweli pale ukikosea. Kocha wako anaweza akakwambia mchezo, lakini shabiki anakuambia ukweli kuwa leo umekosea, naweza akakwambia umekosea hiki hiki na hiki na hiki. Kweli wewe kama unasoma ujumbe wao na unaweza ukasema ukweli, hiki kitu nimekosea na nikirekebisha naweza nikafanya vizuri. Kwa hiyo tunashukuru uwepo wao, tunashukuru sana support yao na ujumbe ambao wanatutumia. Mimi nawaambia kama mimi ni msomaji mzuri sana wa comment wa DM ambazo wanatutumia. Wengine ni wale ambao wanakuvunja moyo, lakini yote kwa yote unaangalia ile ambayo mtu anakushauri ya unajua kweli amekushauri kitu kizuri na unamjibu.
Unamjibu.
Nashukuru bro, hicho nitakifanyia kazi. Kwa wasiwe tu wale watu wa kutoa matusi, wawe watu wa kutushauri pia. Kwa bwana, leo umekosea hiki na hiki na hiki, kwa sababu kama leo kweli nimekosa magoli, lakini utakuta comment
Almost kama chance nne hivi.
lakini utakuta comment mtu anakutukana kutukana wewe na wazazi wako, inakuwa sio kitu kizuri. Hajui sababu tunaipata uwanjani ni kiasi gani, kwa sababu wewe kamwambie kama yeye anaweza aje acheze alafu afunge hizo nafasi ambazo wewe umezikosa, kitu ambacho utakuta hata yeye hawezi.
Afunge hizo nne. Okay.
Lakini kama anashauri kitu kizuri na anaangalia huyu mtu amekuwa kwenye football muda gani, anaweza akaniambia mdogo wangu sasa hivi unakosa hiki. Wapo hao watu ambao wanakushauri na wanakupa moyo, na kweli ukiangalia kweli huyu ameniambia kitu cha kweli kabisa. Kwa mimi nashauri hata mashabiki zangu na mashabiki wa Tanzania, wasiwe watu tu wa kutuataki kutukana, wawe watu wa kutuataki kutushauri, kwa sababu kama mimi ukinitukana na wale watu hawana huo moyo wa uvumilivu, umeona.
Wa uvumilivu.
Kwa hiyo inawezekana baada ya kunishauri nifanye vizuri, unishauri kudidimiza. Na mimi ni Mtanzania mwenzako, kwa nini unitukane? Wewe nipe tu bwana, umekosea hivi na hivi, fanya hivi na hivi, unaweza kuwa bora zaidi.
Sawa, Clement, nitajie kwa jina moja. Sasa ngoja, tumalize. Nani amekuwa opponent mkubwa ambaye msimu huu umekutana naye upande wa mabeki, ambaye ukilala unamkumbuka na huyu alinikaba?
Upande wa mabeki, yani ligi kuu, jina sasa hapo kukumbuka ndio
Wewe nitajie timu na muonekano, mimi nakutajia jina.
ya sikumbuki vizuri,
Au hamna?
yani huwezi kusema Tanzania nzima wa mabeki wote waliokutana nao wakawa hamna, hapana. Lakini ile tu kukumbuka ni fulani timu fulani, hiyo lazima nikae kidogo nifikirie, sasa hapa ninaweza nikapoteza muda.
Shukrani sana. Shukrani.